Kwambia.
Unajua sitaki ujinga. Unajua sitaki ujinga. Hebu niambie, ulienda aje?
Nitakwambia.
Niambie saa hizi, nataka kujua. Nataka kujua saa hizi. Mangapi? Najinyima nini? We, rudi hapa. Rudi hapa, rudi hapa. Unaona?
Na mama, sitarudia.
Unaona huyu? Unaona?
Sitarudia.
Usinishike.
Sitarudia, sitarudia.
Kaa.
Ilikuwa ya nini? Si nilikwambia ilikuwa ya kupea polisi.
Pesa uliniitisha ulifanyia nini?
Unajua kesi yenye nilikuwa nayo.
Sasa juu ndio polisi. Mimi nasoma hapo Kopa, nikachukua fee yangu, nikampea ndio asishikwe.
Zi,
Kumbe kijana anapelekea dem pesa.
usikuwe hivyo.
Umepatia school fees yako?
School fees yangu, mimi hata mzazi anajua niko shule.
Zi.
Vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, hoping you're doing fine, and we are quite blessed to see this day. Anyway, if you're joining us for the very first time, this is where you learn what happens around marriages, how to stay there, when to leave, how to read red flags, and many more. Sitaki kuongea mengi sana. I have a visitor with me hapa, na saizi tulisema ukienda usherati tunatafuta hata wazazi if possible, if they are aware. You remember the lady very well, alisema vizuri mama yake ajui kama ako na mimba, ukaona school fees imeenda. It's a very painful thing, especially from the parent, because at times you can pay fee and if you don't fuatilia sana, you may never know where it goes to. Nimeita mamake. I've also called them, they are not aware. Nimeambia tu mamake hata si ujaribu kumwambia anything. Akuje kwanza tupige story. When they'll come pia nipige na wao story, na mama pia apige na wao story. Asante sana mami kwa kukuja. Najua umeshangaa na najua hii mambo imekushangaza sana.
Sana sana sikutarajia kitu kama hiyo.
Na mtoto wako, lakini ni mtoto wako. Maybe wewe tuambie mtoto wako ni mtoto aina gani ama imefikaje vitu kama hizi?
Sasa mimi ajili venye niliona kwa TV ni kitu ambayo ilinishtua sana, ni kitu sikutarajia hata kidogo, kwa sababu nimelea huyu mtoto kwa shida mingi sana, nimemlea kwa shida kubwa hiyo. Hata kusoma kwake ni kung'ang'ana, nang'ang'ana venye atasoma. So hiyo kitu inaniumiza sana, inaniumiza sana. Na hiyo cooperative yenye anasomea iko Karen, si pesa kidogo, na si ati ni shule aliitwa, ni kumtafutia, nilimtafutia pale, na ni pesa mingi sana.
Sasa ni government inalipa.
Sio government inalipa, ni self employer, na nang'ang'ana venye nitamlipia ni mimi mwenyewe.
Sasa hujaijua hizi siku zote mambo yake ya boyfriend na mimba ama nini hizo zote?
Sijawahi jua hata, in fact I'm shocked. Ni kitu ambacho kimenitia huzuni sana, na ninashindwa ilikuwaje, kwa sababu nimeng'ang'ana sana na huyu mtoto.
Sasa wewe kama mzazi, for instance, saizi unaona mambo kama haya na niko sure imekushangaza sana. Ulijua aendangi shule? Juu saa zingine hao watoto wanaweza kukudanganya unalipa fee, kumbe amekaa kwa boyfriend.
Hiyo sikujua kwa sababu niliona kwa TV. So ndo nika venye mlinialika nikasema nikuje nijue vipi, kwa sababu sikujua. Mimi nilimtumia pesa, nilituma, ilikuwa January, so nilimtumia ya school fees around 100, school fees 80, 85, alafu vitu zake za kama kawaida, unajua ya 100,000.
100K. No.
So unajua kuna msiasa, unajua kuna ile mambo zao wanawake, si unaelewa? So ajifanyie shopping kidogo, alafu mtu mwenye nimemkombolea mahali pa kukaa nyumba, so alipe hivyo hivyo. So I don't know.
Nyumba analipa pesa ngapi?
Nyumba analipa around 15,000.
Around 15.
Yeah.
Oh, by the way, huko ni expensive sana.
Huko Karen, si unajua Karen.
Na hizi zote bado anadanganya tu na mtu tu bado.
Hesh. Nakwambia wazazi tunapitia mengi, lakini tutafanya nini?
Na mzee anajua hizi mambo.
Ah, mzee sijamuelezea bado, kwa sababu nilisema kwanza wacha nije, alafu sasa tuongee, ndio nikienda nikuwe niko na kila kitu.
Nyumbani ni wapi?
Kwetu ni Kitui.
Kitui.
Ni kama sasa hivi nimetoka Kitui,
Watu wa Kitui wanatupatia shida mingi. Yule wa last pia alikuwa wa Kitui, si ndio?
na ni mbali. Kama sasa hivi nimetafuta, nimeomba bus fare kufika hapa ni mbali.
Lakini utafanya nini? Kwa sababu mtoto ni mtoto, huwezi ukamtupa mwanao.
Kitu nitafanya, acha wakuje, tuwapatie time, tukaa tunafanya shughuli zingine.
Yeah.
Sitawaambia uko hapa na hata usijaribu kumpigia simu. Atakuja na boyfriend wake juu anakuja, nimewambia wakuje tu solve hii kitu. Mimi nitakuficha tu pahali.
Ni sawa.
Uwasikize tu vizuri, juu hizi rooms ni mingi na kuweka tu hapo kando, wasikize vizuri. Na wewe pia ujiulize vile najiuliza. Na uone huyo kijana wako, your son in law, sijui nimeita your son in law. Pia umuone na umuulize tu. So for now mkubwa, utatukatia tu saa hizi, tufanye tu hivyo tafadhalini. Welcome back guys, nimewasubiri sana na thank you guys for coming anyway. Tumekuwa hata tukiwasubiri from morning, sitaki kuwauliza mlikuwa wapi for obvious reasons. But yote yamefanyika. Mami, your story was very sensitive. Sitaki kublame mkubwa kwanza, nataka kusikia story yako na nisikie version yake.
Sawa.
Umesema vizuri, kwanza wazazi hawajui uko na mimba, si ni kweli?
Hawajui.
Hawajui uendi shule, si ndio?
Mm.
Nakaa kwa boyfriend.
Tumekuwa tukikaa na yeye. Nimekuwa nikikaa na yeye.
Na unalipiwa hostel, nyumba vizuri, si ndio?
Na hiyo mzazi amekuwa akilipa.
So ukai huko, kwa wanalipa tu for no reason.
Juu pia siwezi ambia mzazi nilitoka huko.
Haya, mimi nipe your version of the story kabla nikujaji. Ilifikaje mkafika kwa hii nini yote?
Okay, nilipatana na huyu kijana before ni join. So tukakuwa tukidate for some time. Hadi vile nilijoin. So ikafika mahali akaniambia nikuje to move in. Na unajua, so na mzazi naye alikuwa amekataza nikae hostel. So singeweza kutoka hostel, so ikabidi tu nimekubali kwenda kaa na yeye.
Na beshte yako anajua hii maneno, huyu beshte yako wa Bosho.
Na yeye anajua ni chali yangu. Juu ni beshte yangu lazima angejua tuna date na yeye.
Sasa akakudanganya, alikuwa anafanya kazi gani huyo?
Aliniambia ako na duka anaundia watu simu na anauza pia simu.
Na wewe ulishaienda kwa hiyo duka?
Nilishaenda na nikampata hapo, so nikajua ni yake.
Hii pesa yako alikuwa akurudishie siku gani?
Aliniambia hata haitakaa, so nilimpea early January, ilikuwa arudishe by February.
Februari akakwambia aje? Juu Februari ishapita.
Akaniambia bado pesa haijakuja, biz zimekuwa chini. Mimi nikamwambia ni sawa, bora hiyo pesa urudishe by the time naanza exam. Lakini mpaka sahii hajarudisha.
Cuts unafanyanga?
Sijafanya, juu siwezi fanya pia kama sijalipa.
Na mzazi ajui.
Mzazi hajui.
Unaona ukigraduate this year kweli?
Itakuwa ngumu. Juu sasa hata pesa ya mtihani sija raise.
Mkubwa. Karibia tu explainia, tusiende mbali. Ni wewe nataka kusikia story yako. Ukikatia huyu ulijua ni student, si ndio?
Nilikuwa najua.
Hiyo duka ya simu ni yako?
Nimeandikwa.
But ulimdanganya.
Unajua singemwambia si yangu ndo asione kaa niko nini.
Okay, sasa mpango yako na yeye ni gani?
Okay, juu ako na ball nilikuwa nimeplan after amemaliza amegraduate naweza move in to make his stuff ikuwe official. Hiyo wedding.
Na ana graduate aje na uko na pesa yake? Hiyo pesa uliplan aje?
Oh, about pesa nilikuwa nimeplan nitamrudishia by end of this month nikilipwa na boss nimrudishie.
Mbona hujamlipa February ulimdanganya hivyo? What changes sahi?
Oh, nilikuwa by February nilikuwa nimesimamishwa for 2 weeks because juu ya ile stuff, alafu job ilikuwa down. Sasa nikasimamishwa for about 2 weeks ndo nikarudi after.
Sasa uko sure vile umemdanganya hivi bado mnataka kuoana?
Kwangu niko sawa, mimi naweza muoa.
Na mimi unataka kuolewa, uko ready na marriage? Umemaliza tu hivi uko ready na marriage?
Mimi bado sijajua kile nitafanya. Plus sahii niko na trauma vile nilipata amecheat na huyo beshte yangu. So bado sijaamua kile nitafanya.
Juu ameni disappoint, ni mtu nilikuwa na trust.
Na ukiingia love kujua vitu kama hizi zinafanyika.
Mi sikujua juu sijai jua kama ni mtu anaweza cheat. Sijai muona na hizo tabia. So hata nimeshangaa vile nilipata hizo text.
Mimi sitaki kuwa judge nini mlifanya yenu, ila nataka kuwaitia tu mgeni fulani maybe our advice. Unajua mimi niliwaita hapa ndio tu solve vitu. Hata mimi singependa kuharibia future yenu, na sina shida ukipenda akikupenda, hiyo sina shida. But kuna watu wameiva na mimi hii field ya kuwa advice sana siko vizuri sana. Let me just advise mama fulani aliona story yenu akaona anaweza wasaidia na mawaidha.
Sawa.
Maybe through yeye ndiye anaweza wasaidia hata vile mta move in na kila kitu. So kwa unaweza nisongea tu hivyo kidogo tu. Niachie tu dakika moja tu. Sikuwe na wasiwasi. Nipigeni tu story vile mmejipanga. Mimi sina noma. Niitiwe mgeni wangu tafadhali. Kuja kuja tu. Mami. Leo nimeletea watoto wako.
Kaleche, hii story nasikia ni ukweli?
Hapana mama.
Hapana. Unajua nimesikia mambo mingi na nikanyamaza tu.
Hapana.
Hapana aje?
Ni uongo.
Unasomanga?
Eh.
Unasomanga?
Eh.
Si nimesikia uendi shule.
Ai, si huwa nasoma.
Wewe unasoma.
Eh.
Pesa nilikutumia ulipeleka wapi? Ya school fees.
Nililipa school fees.
Uko sure ulilipa school fees?
Eh.
Uko sure?
Eh.
Producer, kuna mambo niliona about school fees.
Umewasikia hata saa hizi. Nimekuweka kando sasa sikupime. Si umewasikia vizuri. Mbona unadanganya? Unajua mimi ukidanganya.
Mbona unadanganya? Mbona unadanganya? Unajua nang'ang'ana kiasi gani kupata hiyo pesa? Hebu nataka kusikia kwa mdomo yako uniambie kulienda aje.
Sikudanganyi.
Nataka kusikia kutoka kwa mdomo yako. Na usijaribu kunidanganya juu unanijua vizuri.
Mom, sikudanganyi.
Nataka unielezee moja baada ya nyingine. Unielezee saa hizi, nataka kusikia.
Nitakwambia baadaye.
Nataka saa hizi. Nataka saa hizi. Unielezee venye kulienda sasa hivi.
Mom, si nimesema nitakwambia.
Unajua sitaki ujinga. Unajua sitaki ujinga. Hebu niambie kulienda aje?
Nitakwambia.
Niambie saa hizi, nataka kujua. Nataka kujua saa hizi. Nataka kujua nini ili happen?
Okay,
Ni nini ili happen? Nataka kujua saa hizi.
nitakwambia.
Niambie, nataka kusikia saa hizi.
Huyo kijana alinidanganya nimpatie pesa.
What? Alafu
Nikampatia, alikuwa na shida.
shida gani?
Alikuwa anataka kushikwa.
Kaleche, usiniambie hivyo. Pesa ya school fees.
Alikuwa na shida.
Kaleche, pesa ya school fees.
Ilikuwa emergency.
Mimi usifanye nikuue kwa hii, usifanye nikumalize Kaleche. Unajua venye ninang'ang'ana? Unajua ni vibarua gani nafanya huko Kitui? Mimi na baba yako tunang'ang'ana hiyo pesa yote surely.
Alinidanganya.
Wewe ni mtoto mdogo.
Alinidanganya.
Nimekulea, ninataka nikusomeshe ili ukuje kunisaidia. Mahali ambapo sikufika nataka ufike, lakini ona.
Sitarudia tena.
Usiniambie utarudia, nataka kujua hiyo pesa itatoka wapi. Kwa nini shuleni nilikutuma ukasome ama?
Amesema atarudisha. Amesema atarudisha.
Kiasi nilikuwa nimemwambia.
Atarudisha lini? Nyamaza. Funga mdomo. Na ndili na kwanza. Niambie, hiyo pesa itarudi lini?
Alisema atarudisha. Nitafanya mtihani.
Ngoja kwanza kuna kitu kingine. Alafu nikasikia uko na mimba. Ni ukweli? Ni ukweli?
Ni makosa ilifanyika.
Hey, hey. Ni ukweli uko na mimba? Kalechi uko na mimba? Ah, Kalechi umenimaliza. Kalechi umenimaliza, umenimaliza, umenimaliza. Kalechi nimeng'ang'ana and you know, unajua yale mambo napitia. Unajua vizuri. We kazi yako ni kwenda tu unapanua tu miguu. Seriously? Kalechi unajua napitia mambo mangapi? Najinyima nini? We, rudi hapa. Rudi hapa, rudi hapa. Unaona?
Na mama, sitarudia.
Unaona huyu? Unaona? Unaona?
Hapa. Rudi hapa.
Sitarudia.
Utarudia. Unajua amekuharibia maisha. Unajua amekuharibia maisha.
Alisema atanisaidia.
Amekwambia atakuoa. Amekwambia atakuoa.
Alisema atanisaidia.
Unajua amekuharibia maisha.
Alisema atanisaidia.
Wewe ndio ungekuwa kielelezo kwa ndugu zako. Sasa ni nini watasoma kutoka kwako? Watasoma nini kutoka kwako?
Sitarudia tena.
Hakuna, already maisha yako ishaharibika. Ushaharibu maisha yako already.
Si nitarudi shule.
Utarudi shule na nini? Huyo kijana anafanya kazi gani?
Anauza simu.
Anauza simu. Ni kazi yake amejiwekea ama ni kuajiriwa?
Ni kazi yake.
Nishike nisiue huyu mtoto. Huyu mimi nitaua huyu. Nitaua huyu mtoto huyu. Nitaua. Nimeng'ang'ana sana na unajua hivyo. Unajua hivyo nimeng'ang'ana sana. Tumeng'ang'ana mimi na baba yako.
Huyu ndio
Huyo si baba yangu.
Tumeng'ang'ana. Eh?
Huyo mzee ananichukia huyo. Unajua ni nyinyi mlifanya sikupita mtihani.
Mnishike huyu mtoto nitafunja.
Si ni nyinyi mlinipeleka day school, wengine wakipelekwa Alliance.
Sasa si baba yako, baba yako ni nani? Unaona uko na maneno.
Unafikiria sijui Father Benedict ndio babangu?
Hey. Huyo Father Dexter unamtaja, amekusaidia nini?
Si wewe ndio umenificha hutaki anione?
Si kwa sababu hakuna kitu anaweza kusaidia.
Anaweza nisaidia Father Benedict kama unaona hii mimi ni mtoto wako na nakutafuta.
Wacha nikwambie Kaleche. Tangia nioleke na huyo mwenye unadharau, ulikuwa mdogo hivi na tumekusomesha mpaka hapa mahali umefika.
Amenisomesha ama kazi ni kunidharau?
Kukudharau hata ijalishi, lakini anakuheshimu. Angekuwa akuheshimu, angekuwa anatuma.
Ananiheshimu ama anapenda hao watoto wake?
Anakupenda, ni wewe unajifanya hapa na hiyo kuenda kutongoza tongoza ovyo ovyo.
Anipendi.
Wewe ndio ungeonesha hawa ndugu zako njia.
Si pia wewe ulitongozwa ukiwa mdogo?
Nilitongozwa lakini si kama wewe. Mimi sio, kwanza mimi ni mama yako, usiniongeleshe hivyo.
Ai.
Mimi ni mama yako.
Ama pia unazidi.
Chunga mdomo wako. Nimesema chunga mdomo wako. Mimi ni mama yako na nitabaki kuwa mama yako. Unisikize.
Mimi nataka kuona baba yangu.
Utaenda kumtafuta, lakini kitu moja nakwambia kutoka leo.
Nitamtafuta na wewe umenikataza nisimuone.
Hii nyumba ndio nasema hii nyumba tuwezi kaa wanawake wawili. Weka kwa akili. Tuwezi fanya nini? Hatuwezi kaa wanawake wawili.
Sasa mama, unataka mimi niende wapi?
Utaenda kukaa na mwanaume huyu aliyekupatia mimba. Si umeona ametoroka? Huyo ndio utaenda kukaa naye.
Sasa kijana hana hata kazi.
Sitaki kujua wakati ulikuwa unaenda kuinua mguu kumwinulia mguu kujua na kazi.
Mami, sikujua.
Wewe si umeniambia hapa ako na kazi ya kuuza simu.
Kazi iliisha.
Iliisha. Sitaki kujua mahali mtaenda.
Mami, unamkubalianga vaa hivi?
Hey. Kwanza hii ni nini hii amevaa hii? Hii. Hata si utaribiwa mtoto wangu. Ni vitu gani hizi unavaa hizi? Nimekulea kwa ndeni, nimekupeleka kanisa. Lakini angalia venye unakaa. Hata wewe babako uliita Benedict, akuone hivi, hawezi kukubali.
Ah, mami, nguo si ni mzuri. Ai, nguo iko sawa.
Hawezi kuangalia uko uchi, unatembea uchi.
Ai, nguo iko sawa, haina shida.
Iko sawa na uko uchi, angalia, angalia venye unakaa.
Ai, siko uchi.
Usipobadilika wewe. Nimesema hivi, maneno yangu ya mwisho nikimaliza. Nyumba kwangu hakukai wanawake wawili.
Mimi narudi na wewe nyumbani.
Lazima mmoja aondoke. La sivyo sio mimi nilikuzaa Kaleche.
Narudi na wewe.
Sio mimi nilikuzaa Kaleche.
Tunaenda kutafuta babangu.
Si wewe umejifanya na unajua si ulifanya uchunguzi?
Tunaenda kutafuta babangu.
Ngoja, si ulifanya uchunguzi ukajua baba yako? Basi fanya uchunguzi mtafute.
Mbona usinipeleke? Si ni wewe ulimpata na mimi?
Tuliachana na tukaachana kabisa kabisa, nilikuwa by mistake.
Hapana.
Ilikuwa by mistake, ujue penye utaenda.
Ngine naachia wazazi. Mami, kati yetu misiulize kitu. Kati yetu.